Katika kinywa cha Mungu. Naposema neno la uzima, ni neno linalonenwa kutoka katika kinywa cha Mungu. Neno linalotoka katika kinywa cha Mungu linaitwa neno la uzima. Na ndani ya Biblia hili ni neno la uzima. Maandiko yanasema lilikuweko tangu mwanzo, lilikuwako, tukalisikia habari yake, tukaliona kwa macho yetu, tukalitazama, tukalipapasapapasa. Habari ya neno la uzima. Biblia tofauti na vitabu vingine. Tangu mwanzo wa kuumbwa dunia viko vitabu vingi, lakini havina uzima. Yako maneno mengi, lakini hayana uzima. Na Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 10 anaeleza habari ya neno la uzima, kwamba neno la Mungu linashuka kama vile mvua na barafu toka mbinguni. Likija alimrudi Mungu bure, linakuja kuyafanya mapenzi yake aliyelituma. Na maandiko yanasema nalo hufanikiwa kwa yale lililotumwa. Kumbe neno la Mungu limetumwa, lilikuwako tangu mwanzo. Neno la Mungu ni muunganiko wa neno la Mungu na sauti. Halitoki katika mawazo, halitoki katika akili, linatoka katika moyo, na likitoka ndani ya roho ya mtu linakuwa limepuliziwa pumzi ya uhai, linakuja likiwa na uzima. Neno la Mungu ni uzima. Anasema lilikuwako tangu mwanzo. Neno la Mungu ni uwezo usioweza kuzuirika, unaoweza kulifikia kusudi la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu, ni uwezo usioweza kuzuilika, unaoweza kukufikisha kwenye kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu akaona hakuna kitu cha maana cha muhimu kwa mwanadamu kama kulituma neno duniani. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza naanzia na ule mstari wa pili na watatu, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza nene lilikuwa limeifunika dunia. Bwana Mungu akasema kuwe nuru, na nuru ikawa. Bwana Mungu akasema kuwe nuru, nuru ikawa, ikawa nuru. Dunia ilipoumbwa ilikuwa ina giza, ilikuwa ina maji, na hakukuwa na kiumbe chochote kile, kulikuwa na giza tupu. Waebrania anasema hamjui ya kuwa dunia na vitu vyote mnavyoviona havikufanyika kwa vitu vilivyo halisi, ila kwa neno la Mungu vikafanyizwa, vikatoka katika maji kwa neno la Mungu. Dunia ilipokuwa ina giza, Bwana Mungu akasema neno lenye uzima. Neno lenye uzima likaleta nuru kwenye giza. Neno linalozungumzwa kutoka kwenye kinywa cha Bwana halishindwi na jambo, linaleta nuru kwenye giza. Na ndio maana dunia ilipokuwa na giza, Mungu akalituma neno, neno likaenda likaleta nuru kwenye giza. Na anasema lilikuwako tangu mwanzo, lilikuwa likifanya uumbaji tangu mwanzo, na likasikika, tukasikia habari zake. Manabii wakatabiri kwa habari ya neno kwamba linakuja. Isaya akanena habari za huyo neno, hata manabii na wakina Musa wakanena habari za huyo neno. Manabii wote mpaka Malaki wanazungumza na habari za huyo neno. Hata alipokuja Yohana Mbatizaji Akasema, mimi nimetumwa kusafisha njia, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, lakini nyuma yangu kuna mtu anakuja, yule ambaye tulisikia tangu mwanzo, alikuwepo tangu mwanzo, habari zake tulizisoma tangu mwanzo akiumba, kwa sababu anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika kingeweza kufanyika pasipo neno. Yeye ni neno la uzima. Alipokuja amekuja kama neno la uzima, akaona dunia ina giza, dunia imejaa maovu na mabaya imefunika, akaja neno la uzima. Anasema lilikuweko tangu mwanzo na tukalisikia habari zake, tukaliona kwa macho yetu na mikono yetu ikalipapasapapasa. Maana yake tukalikamata hilo neno, tukalisulubisha, tukaliweka msalabani, tukaandika mfalme wa Wayahudi pasipo kujua, lakini alikuwa ni neno lililokuja, habari ya neno la uzima, na sasa liko mahali hapa kwa ajili yetu ili lipate kung'aa katika giza. Likiingia kwenye giza linafanya uzima, likiingia mahali linafanya ponyaji. Neno lilipokuwa duniani halikushindwa.